Hatuwezi kuwa tuna taarifa hela zimepotea namna hivi. Hizi ni hatua za kinidhamu, lakini kuna jinai pale. Chukueni hatua. Hao watu wakamatwe sasa hivi. Yaani tukitoka hapa tuondoke nao.
Kutokana na tuhuma mbalimbali za matumizi mabaya ya madaraka na upotevu wa fedha za kijiji katika kata ya Dabili, kijiji cha Sabilo, halmashauri ya wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, wajumbe wa halmashauri ya kijiji wamepiga kura za kutokuwa na imani na mwenyekiti wa kijiji hicho kutokana na upotevu wa fedha za kijiji kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Mwenyekiti huyo ameondolewa katika nafasi yake kwa kufuata mwongozo wa kisheria, ambapo wajumbe 22 walipiga kura na kati ya hizo kura 17 hazikumuunga mkono mwenyekiti, huku kura 5 pekee ndizo zilimuunga mkono mwenyekiti, huku wajumbe wengi wakionekana kushinda na kumuondoa mwenyekiti madarakani. Zoezi hilo limefanyika baada ya mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange kufika katika eneo hilo akiwa ameambatana na wataalamu mbalimbali wakiwemo mwanasheria pamoja na mkaguzi wa ndani toka katika halmashauri, huku pia baadhi ya viongozi wa kijiji hicho wakionekana kuwa na tuhuma hizo. Mkuu wa wilaya ya Babati ameagiza jeshi la polisi kumshikilia mwenyekiti huyo aliondoshwa madarakani pamoja na wote waliohusika kuzirudisha fedha hizo kwa wakati.
Sasa jamani, mimi leo nimekuja kwa swala hili moja. Najua tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini nimekuja kwa swala moja. Na swala lenyewe lililonileta, kumekuwa na malalamiko ambayo yanaletwa kwangu kwa mfumo rasmi juu ya upotevu wa fedha za kwenu nyinyi kama kijiji, kwenye kijiji chenu, fedha zikiwa chini ya mikono ya serikali ya kijiji. Sawa eh? Niliwahi kutuma maafisa wangu wakaja hapa, walikuja kuzungumza na nyinyi na wakanishauri kwamba tumwelekeze mkurugenzi alete mkaguzi wa mahesabu ili hela zenu ziweze kukaguliwa, mapato yenu yote na matumizi yenu yote. Sawa eh? Hiyo kazi ilifanyika na ikaonekana kuanzia mwaka 2000 mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu mwaka huu mapato yenu ni zaidi ya shilingi kama milioni 11 hivi, na ikaonekana pesa mlizotumia ni kama milioni 7 na kidogo. Kwa hiyo ikaonekana shilingi milioni 5 na kidogo zinaonekana hesabu zake hazieleweki, ni kama vile pesa zimetumika bila utaratibu. Sawa jamani eh? Na kwenye taarifa walieleza kila mtu anayeonekana amepoteza kiwango fulani cha fedha. Yuko mwenyekiti wenu, kwenye taarifa inaonekana amepokea shilingi milioni 1, milioni 2 na laki 1, lakini hazijulikani zimetumikaje. Wako watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wawili, kila mmoja na yeye ana sehemu yake ya fedha ambazo amezipoteza. Taarifa ilishaletwa, halmashauri ya kijiji ikapewa hiyo taarifa. Kulibakia wakati wa mimi kuja kuzungumza na halmashauri ya kijiji ili hatua zichukuliwe, kwa sababu mkaguzi alikuwa ameshapendekeza hatua za kuchukua. Sawa jamani? Kwa hiyo tumekaa ndani, taarifa imesomwa, mwenyekiti wenu amepata nafasi ya kujitetea, kura zimepigwa na halmashauri ya kijiji wamemuondoa mwenyekiti wenu madarakani. Sawa jamani? Taratibu zinasema theluthi mbili ya wajumbe wakimkataa wanakuwa wameshinda kumuondoa madarakani. Kwa hiyo waliokuwepo leo walikuwa 22, kati ya watu 22 watu 5 wamesema mwenyekiti hana hatia, watu 17 wamesema mwenyekiti hana hatia. Na kabla ya kupiga kura mimi nilisema kila mjumbe wa halmashauri ya kijiji aongee, nilimpa nafasi. Kila mmoja ameongea, yule aliyehitaji nimpe muda zaidi aongee mambo mengi, nimempa muda, amezungumza. Na walio wengi wameonyesha kwamba mwenyekiti wenu ana shida na anatakiwa kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa mimi nilikuja kama shahidi. Sheria inataka niwepo. Haya mambo yakifanyika mimi niwepo, ila mimi sio mpiga kura wala sio mwamuzi. Waamuzi ni nyinyi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatangazia kwamba kwa maamuzi yaliyofanyika hapa baada ya kazi yote iliyofanywa toka malalamiko yameanza kuja kwangu, leo tarehe 27 mwezi wa 10, majira ya saa ngapi?
Saa 9 na dakika 7.
Sasa hivi ni saa 9 na dakika 7, na watangazia kwamba halmashauri ya kijiji cha Sabilo imemvua mwenyekiti wa Sabilo ambaye alikuwepo kabla ya leo. Natakiwa wakamatwe sasa hivi. Wale wote waliotajwa kwenye taarifa wakamatwe, nenda nao kituoni, kila mmoja achukuliwe maelezo kwenye tuhuma zinazomkabili. Kwa taratibu zenu mtaendelea kuendelea.
Ila hatuwezi kuwa tuna taarifa hela zimepotea namna ile. Hizi ni hatua za kinidhamu, lakini kuna jinai pale. Chukueni hatua, hao watu wakamatwe sasa hivi. Yaani tukitoka hapa tuondoke nao.